Ussy Charugamba, ft Masho wa Yesu, muogope Mungu tu. Yeah. Simuogope shetani, shetani anakuja na vitisho vyake kila siku, akitumia mambo mbalimbali kudhuru moyo. Shetani anakuja na vitisho vyake kila siku, akitumia mambo mbalimbali kudhuru imani, ila simwogopi na mambo yake, namwogopa Mungu tu, Mungu tu aleniumba, ila simwogopi na mambo yake, namwogopa Mungu tu aleniumba. Muogope Mungu tu alikuumba, shetani alishashindwa, hana lake. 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 Hey, pengine ni kazini mwako au masomoni, shambani, popote ulipo atainuka. Pengine ni shuleni mwako, somo hayaendi kazini. Yeah. Oh, vikwazo wanavyovinua ni kukuvunja moyo, ila utambue yeye alishashindwa. Yesu alimshinda pale msalabani, tuna mamlaka, alinyang'anywa funguo kuzimu. Yesu alimshinda pale Golgota, Golgota, tumepata ushindi. Oh, tumepata ushindi. Muogope Mungu tu alikuumba, shetani alishashindwa, hana lake. Muogope Mungu tu alikuumba, shetani alishashindwa, hana lake. Muogope Mungu tu alikuumba, shetani alishashindwa, hana lake. Muogope Mungu tu alikuumba, shetani alishashindwa, hana lake.
Sisi tuliozaliwa mara ya pili tunamshinda shetani na vibaraka wake, kwa sababu Biblia inasema tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka, nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu cha kutuzuru. Aliyeko ndani yetu ni mkuu, ambaye ni Yesu, kuliko yule aliyeko duniani ambaye ni mwovu shetani. Na Biblia inasema zaidi ya yote tukitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo tunaweza kuishinda mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye aliyotupenda kwa imani yetu. Haleluya!
Muogope Mungu tu alikuumba, shetani alishashindwa, hana lake. Muogope Mungu tu alikuumba, shetani alishashindwa, hana lake. Muogope Mungu tu alikuumba, shetani alishashindwa, hana lake. Muogope Mungu tu alikuumba, shetani alishashindwa, hana lake.